Now, President William Ruto has retaliated that his decision to form a broad-based government was informed by the need to unite Kenyans. Speaking at a church service in Kakamega County, the head of state also maintained that the Social Health Authority scheme is beginning to fulfill its mandate, adding that the new regulations are proof that the Universal Health Coverage Plan is gaining trust among the public.
President William Ruto on Sunday attended a special church service at Friends Comprehensive School, Kivaywa in Kakamega County.
Hata saa hii Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako kwa serikali ya Wakenya, kuna wale Wafarisayo ambao wamejitokeza, ambao nia yao ni sawia na yale ambao walikuwa wanapinga Yesu Kristo wasihubiri Injili. Your Excellency, don't give any attention to the Pharisees, because from the Bible, the Pharisees have never won against anything.
Ile pesa ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza katika hii region yote kwa bajeti yake ya miaka 2 inashinda ile bajeti ile ambayo watu wa ule wanasemanga sisi ni cousins waliweka kwa bajeti hiyo miaka karibu 5.
Katika kumbukumbu ya marais wote ambao wamewahi kuhudumu katika nchi ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe utakumbukwa kama rais ambaye ameonyesha upendo mkubwa kwa watu wa Magharibi.
Na sisi tunataka kukuunga mkono kwa sababu peace in our country is not an option. Kupendana in our country is not an option.
It is here that he once again outlined his obligations as the head of state, saying those seeking his ouster have no idea on how to run a government.
Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Hii mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote? Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata angalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana, ni kama sijui nani aliwakosea.
The president used the platform to respond to various issues of national interest.
Ile leasing program iko pale. Number 1, mkulima alipwe 10 days. Akipeleka miwa yake siku 10 awe amepata pesa yake. Mfanyikazi alipwe kama wafanyikazi wengine. Na Disemba vile vile mimi nakuja Nzoia kupatiana bonus.
Through reforms initiated in the sugar sector, the president disclosed that the revenue generated from sugarcane had risen from 50 billion shillings to 90 billion shillings annually. President Ruto addressed concerns over the smooth implementation of the competence-based education and university funding model.
Mbona umeunda serikali ya broad-based? Mbona umelete wale ambao hawakutupigia kura ndani ya serikali? Mbona umelete wale ambao walikuwa wapinzani ndani ya serikali? Askofu, umenisaidia kuwajibu. Neno la Mungu linasema ni vyema watu wakiishi kwa pamoja, kwa sababu katika umoja huo Mungu atatuletea baraka.
The church service coincided with the annual Kivaywa meeting organized by the Quakers and the Matete Christian Fellowship. Gichuki Wachira, Sunday Express.
President.